Naam, hali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa TRC Mzundu TV and NBC. Ripoti za TRC Mzundu TV zinatokea hapa ndani ya viunga hivi vya shule ya St. THERESA English Medium Pre and Primary School inayopatikana hapa ndani ya kata hii ya Kabuku. Kikubwa hasa kilichoweza kutufanya ndugu mpenzi mtazamaji kufika hapa ndani ya viunga hivi vya shule ya St. THERESA English Medium ni kuja kwa ajili kuona namna ambavyo walimu wanaweza kutimiza majukumu yao kwa wanafunzi, kwa maana hali ya ufundishaji. Tutakwenda madarasani, tutaona namna ambavyo walimu wanaweza kuwasilisha mada tofauti tofauti za masomo mbalimbali, namna ambavyo watoto wanadeliver lakini wanapokea, na ni namna gani ambavyo wanatumia njia zipi na vifaa gani wanavyovitumia katika swala zima la ufundishaji. Lakini vile vile tutakwenda kuangalia kuhusiana na masuala mazima ya michezo. Kama ambavyo unajua ndugu mpenzi mtazamaji kwamba serikali inasisitiza kwamba lazima shuleni kuwe na kitengo cha michezo kuhakikisha kwamba wanaibua vipaji mbalimbali vya wanafunzi, kwani michezo kwa sasa ni ajira. Tutakwenda kuona namna ambavyo watoto wanashiriki michezo wakiwa hapa shuleni. Lakini vile vile tutakwenda kuangalia masuala mazima ya namna ya utumiaji wa vifaa vya mikono ili wakitoka hapa aende basi kwenda kujiajiri. Sanaa za mikono mbalimbali tutakwenda kuona, lakini tutakwenda kuona michezo mbalimbali ambavyo watoto kutokea hapa ndani ya shule ya St. THERESA English Medium watakwenda kutuonyesha namna ambavyo wanaweza kuimba nyimbo tofauti tofauti, lakini tutakwenda kuona nyimbo ambazo wanazitumia katika kufundisha masomo mbalimbali, lakini vile vile tutakwenda kuona namna ambavyo wanaweza kutumia vifaa mbalimbali vya TEHAMA ambavyo vilivyoko hapa shuleni na namna ambavyo wanawezesha watoto kuweza kufanya kazi yao katika hali ya usalama. Ambatana nami sambamba ndugu mpenzi mtazamaji, ni kupeleke moja kwa moja madarasani, lakini twende moja kwa moja kwenye viwanja vya michezo ili uweze ukashuhudie kuona namna ambavyo watoto kutokea hapa ndani ya shule hii ya St. THERESA Pre and Primary School wanavyoweza kufanya shughuli zao na namna ambavyo naendelea kufundisha.
Good evening, my fellow pupils. Good evening, Haribona. How are you? I am fine, thank you. My name is Haribona Robert Ruta. I am a pupil at St. THERESA of Calcutta Pre and Primary English Medium School. I am in class 7. I am here in front of you to present about nervous system. Nervous system is a system that talks or explains about the brain and spinal cord and neurons, how they function and work together. The human life starts with cell, tissue, organ, system, and then organism. There are two types of nervous system, which are central nervous system and peripheral nervous system. Central nervous system consists of brain and spinal cord, while the peripheral nervous system consists of neurons. Neurons relay information from the brain, spinal cord, and other parts for interpretation. There are three types of neurons, which are motor neurons relay information from the central nervous system to the organ that's supposed to take action. Relay neuron relays information, connects the sensory neurons and the motor neurons. The sensory neurons relay information from the receptor or sensory organ to the central nervous system. Adaptation of neurons are numerous and spread to all parts of the body, and also have elongated axon, which help them to the quick transmission of impulses. The brain. The brain is enclosed in the skull, which protects it from physical forces that may damage it. There are three types of brain, which are forebrain, midbrain, and hindbrain. The forebrain. The forebrain is also called cerebrum. The function of cerebrum is to control all conscious and voluntary activities like speech, memory, decision making, walking, and eating. The midbrain. The bottom part of the cerebellum is called hypothalamus. Hypothalamus function is to regulate the body temperature and water. Also controls hormone to the gland through the pituitary gland.
Pituitary gland secretes hormone which play the key role in the growth, metabolism, water regulation, and sexual development. The midbrain. The midbrain is the middle part of the brain. It sends information from the forebrain to the hindbrain, and also it's in the middle part of the brain. The hindbrain. The hindbrain is consists of cerebellum and medulla oblongata. Cerebellum function is to control all body movement, posture, and balance. The medulla oblongata. Medulla oblongata is the part of the brain which merges with the spinal cord. Its function is to control all unconscious activities such as breath, dilation, digestion, control of blood vessels, and excretion of juices from glands. The spinal cord. The spinal cord is the extension of medulla oblongata. It's also covered with a structure called vertebral column. Its function is to provide the pathways of neurons of impulses to the brain and other parts of the body. It also helps the animal to attain an upright posture. The peripheral nervous system. Peripheral nervous system, it also consists of axon, neurons from the brain, spinal cord, and other parts of the body for interpretation. The disorders of the nervous system: epilepsy, leprosy, stroke, Alzheimer's disease, Parkinson's disease, and paralysis. Thanks one and all.
Nikiripoti tokea hapa ndani ya viunga hivi vya shule ya St. THERESA English Medium Pre and Primary School iliyoko ndani ya kata ya Kabuku, halmashauri ya wilaya Handeni. Mimi ni Chisco wa TRC Mzundu TV and NDC.